Na kwingineko ni kwamba maafisa wa polisi katika mji wa Maralal, kata ndogo ya Samburu, wamenasa lori na kumtia mbaroni mwanamume mmoja anayedaiwa kusafirisha mbao ya miti ambayo ukataji wake ulipigwa marufuku. Mshukiwa huyo anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Maralal huku polisi wakiendelea kumsaka dereva wa lori hilo aliyetoweka. Kamanda wa polisi katika eneo hilo Alex Rotich amesema kwamba mbao hizo zinakadiriwa kuwa za thamani ya zaidi ya shilingi 200,000. Aidha, amewahimiza wenyeji kuhifadhi misitu katika ukanda huo.
Kuhusu hii maneno ya hii bao ilipatikana jana usiku na maafisa wakati tulikuwa tumepata information ya kwamba watapitisha bao kutoka forest ya Kirisha. Ilipatikana huyo kwa sababu tuko na suspect kwa cell saa hii kitu kama saa 9 ya asubuhi. Isa wananchi wa sehemu hii wa msitu ikuwe ihifadhiwe, kwa sababu this type of destruction ile vile inaendelea saa hii ni mbaya kabisa.